Manake mashangingi hao ambao wale wakina mama ambao walokuwa nje, ambao hao wakimshika mume, ambaye mume huyo wakimkamata mume huyo anakuwa katika mtihani. Mume umuite mume aitwi bwana kidume, ushinde kwenda kinyume, mumeo atoridhia. Manake wanamume tumepewa majina ya shida, wanamume tunaambiwa sisi paka chalangu hilo linarudi.
Unatazama Muungwana One TV.
Naam, habari za wakati huu. Mimi ni Bizo Marima, hii ni Muungwana One TV. Leo bwana, twende tofauti kidogo na vile ambavyo umezoea pengine. Leo bwana, tunakwenda kwa utofauti, tuko na Shehe Fakihi Masudi Ndumbo. Tuko naye hapa bwana. Leo tutajifunza vitu vingi sana vya utofauti ikiwemo ndoa. Tunajifunza kwanza namna ya kuishi na ndoa. Wewe unaiendea ndoa, lakini wewe upo ndani ya ndoa pia. Tutaanza na hilo. Kama kuna mengineyo basi shekhe pia atatuelekeza. Mimi ni Bizo Marima, hii ni Muungwana One TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutufollow tu kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok pamoja na Instagram kwa kuandika tu Muungwana One TV ili madini kama haya yasikupite. Shekhe, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Kwema, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Labda pengine itakuwa nimekosea majina kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina yako.
Inshallah, mimi kwa jina naitwa Fakihi Masudi Ndumbo. Ni jina ambalo nilopewa na wazazi wangu wawili na ndio ambalo ninautumia na wazazi ambao kila la kheri ndio wamenipatia jina hilo kwa jina langu Fakihi Masudi Ndumbo.
Naam, Watanzania uko hapa mbele ya Watanzania wanataka kujua una nini leo Sheikh, una kitu gani cha kuwaambia Watanzania hususan hawa wanaofuatilia Muungwana One TV?
Na inshallah nikianza kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amekuwa nuru juu ya nuru, ndiye ambaye anayetukutanisha katika maeneo haya na kufanya mambo mbalimbali, na tumekuwa rehma. Manake yeye Bwana Mtume Muhammad amekuwa rehma kwa wana viumbe wote. Na maana kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manake umma wote, ulimwengu mzima, wanyama, wadudu, mimea, maji na kila kitu kilichopo katika ardhi hii na chini ya ardhi, basi kimekuwa rehma juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema katika kheri yake na hadithi yake akasema, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah anasema hatukukuleta wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwe rehma kwa wana viumbe wote. Na pamoja na maswahaba zake na tabi tabiin ila yaumidin, Mwenyezi Mungu awajalie kila kheri, thumma amin. Lakini leo ndugu mtangazaji wa Muungwana One TV, kwa baraka na kheri nataka nizungumzie kidogo kukumbusha ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam lengo na makusudio juu katika ndoa, ama ndoa zetu nyingi, wengi wengine ikiwa wameolewa katika ndoa ama wengine hawajaolewa katika ndoa. Lakini wengi waliokuwa katika ndoa, wengine wakawa ndoa zao zimekuwa ndani, nusu mguu ndani nusu mguu nje. Kwa nini? Wengine wanakuambia wapo katika ndoa, lakini anakwambia anaweza akamwambia ndugu yake ama shoga yake akamwambia, afadhali katika ndoa hii, wallahi ndoa imenifika pabaya sana, ninatamani nitoke katika ndoa. Aliyakuwa kwamba ni msiba mkubwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ndoa ni stara, ndoa ni kheri ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa zawadi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale aliposema katika hadithi yake Mtume anasema kwamba an-nikahi sunnat faman raghba an sunnat falaysa min. Bwana Mtume Muhammad anasema an-nikahi sunnat, kwanza ndoa ni sunna yangu, atakayeacha mwenendo wangu falaisa min, huyo si katika miongoni mwangu. Maanake sisi tutambue wakina baba na wakina mama, Maana yake ambaye asiolewa basi huyu anakuwa si katika miongoni mwa fursa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuizungumzie sasa ndoa kwa mashairi. Tuizungumzie ndoa sasa kwa mashairi. Mtazamaji pia naye aburudike, ajifunze pia kupitia mashairi, lakini ujifunze pia ndoa, watu waishije kwenye ndoa. Karibu.
Inshallah. Naam, ndoa ni muhimu sana na ndoa ni kheri sana. Lakini mshairi tukimwangalia akizungumzia maanake kukumbusha umma na kukumbusha ambao waliokuwa katika ndoa na ambao wasioingia katika ndoa. Hii yote inagusa katika shairi hili, au mshairi akiwa anazungumza kwamba kwa usia ambao waliokuwa katika ndoa na ambao wasiokuwa katika ndoa. Kama anavyosema, muyazidishe mapenzi lisizuke sikitiko, wasije kuzuka wezi ushitukie si wako. Muhifadhi umwenzi wasimuibe wenzako, umshike umtunze umweke mume wako. Manake shairi hili inasema kwamba msimuibe au kumuiba mume wako ama kumuiba mpenzi wako. Maanake nini? Ikiwa wewe mwanamama ambao mwanadada ukakaa katika ndoa, ukamwenzi vizuri mume wako, ukamtunza vizuri mume wako, ama naye akakushika, basi huyo hatoibiwa na ambao wale wa nje. Lakini mshairi akawa anaendelea kusema, bwana rudi kazini, mkaribishe chumbani, mpepe kifuani, raha apate sikia, na hiyo tai shingoni ifungue kwa utani, mfute jasho usoni apate kuwa safia. Hapa tukiangalia kwamba mshairi anazungumzia, maana yake watu wengi waliokuwa katika ndoa anaweza akamkaribisha mumewe, mume huyo akarudi hali ya kuwa akiwa yuko ana jasho, ama mume huyo akarudi akiwa yupo katika mtihani, jasho akiwa ananuka. Inatakiwa mke ambaye alikuwa katika ndoa basi atangulie kwa kumwenzi mpenzi wake ama kwa kumwenzi ni mumewe. Tunazungumzia katika ndoa, si katika wala ama mwanamke ambao waliokuwa nje. Tunazungumzia katika ndoa. Msichukue nafasi hii mkasema hata kama akiwa mpenzi akiwa nje ya awala. Hapana, nazungumzia ambaye haujaolewa. Ukija kuingia katika ndoa, basi yashike haya ambayo uliyekuwa katika ndoa, ndio ambayo anatakiwa umfanyie mumeo, umfute jasho usoni. Pia ukishamfuta jasho usoni, je, mshairi anaendelea kuzungumza nini kifanyike? Mshairi anazungumza, inatakiwa ukishamaliza kumfuta jasho nini ufanye ndugu yangu katika imani? Kisha baada ya hapo mfute jasho usoni, mweke na sabuni apate kuwa safia. Chumbani weka manukato, chumba kiwe moto moto, sio kutia mafusho, mumeo atoridhia. Mumeo muite mume, aitwi bwana kidume, ushinde kwenda kinyume, mumeo atoridhia. Katika hapo utakuta wengi walokuwa katika ndoa, ama ima ambaye alikuwa katika ndoa anaweza mume wake akakaa, labda amekuwa mke huyo amekaa na mashoga zake. Katika kukaa na mashoga zake, mume anajua kwamba muda huu ndo narudi nyumbani, kwamba mke wangu atanipokea kwa hali na bashasha na kheri, hata kama aliyakuwa kwa kumuhendo na kwa kumkumbatia na kwa kumbusu ama kwa kumpiga busu na kumwambia I love you nani mke wangu ama mume wangu nakupenda. Lakini leo hii mtihani I love you haipo, imeondoka, wanaambia ambao wapenzi wa nje. Lakini katika ndoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kumwambia mpenzi wako ama mumeo ama mkeo, ukamwambia mke wangu nakupenda ama mke wangu nakupenda sana. Wallahi hii inaleta kheri na inatengeneza ndoa ikawa salama. Kwa leo hii tunaitwa mashida, waume leo tunaitwa shida, maanake tukikaa wa kina mama wa kina dada ambao waliolewa, ambao utasikia shida yangu hiyo inarudi, shida inarudi. Maanake wanamume tumepewa majina ya shida, wanamume tunaambiwa sisi Pakacha langu hilo linarudi, ama wanamume leo tunaambiwa debe langu hilo linarudi, ama wanamume leo waume tunaambiwa kwamba madebe yanarudi na leo gubu linarudi ndani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wasiokuwa katika ndoa, mshairi anazungumzia kwa kuamrisha na kuamrisha ummati Muhammad na ambao katika umma wa kijamii. Nini wewe ulikuwa katika ndoa ufanye nini? Bwana rudi kazini, mkaribishe chumbani, mpepe kifuani, raha apate sikia, na hiyo tai shingoni ifungue kwa utani, mfute jasho usoni apate kuwa safia. Akikwambia sitaki maharage na mikalimati, mpikie afukeki mumeo apate jilia. Leo si kwambi mengi, mume wako si wa wengi, mlinde na mashangingi na papasi wa mtaa. Shairi akizungumzia nini maana mashangingi na nini maana ya kuilinda ndoa yako. Manake ndoa, manake mashangingi hao ambao wale wakina mama ambao walokuwa nje, ambao hao wakimshika mume, ambaye mume huyo wakimkamata, mume huyo anakuwa katika mtihani, anakuwa atoki katika nje ya awala, atakuwa yuko ndani katika ambao waliokuwa kwa awala. Ndo manake hao ni mashangingi wale wakina mama ambao waliokuwa watu wazima. Kujisemea shekhe wangu Shekhe Alhaji Kipozeo anakombia wale ambao Mwenyezi Mungu alowajalia neema ya mizigo. Huyo shekhe wangu Sheikh Kipozeo anasemaga hivyo, manake hao neema alowajalia. Lakini wale ambao wanaofanya mabaya kwa kumkamata mume wa mtu ambaye akaenda kumfanyia yale ambayo anaotakiwa kufanyiwa na mke ndani, anaenda kufanyiwa na awala ambaye alikuwa wa nje. Huu ni mtihani, ndo hao umlinde na mashangingi na papasi wa mtaa. Nini hawa mapapasi? Papasi manake ni vile vidudu ambavyo vikupekupe. Hawa tukizungumzia katika ushairi, papasi ni vidudu vikupekupe. Maanake vikupekupe hivyo vinanasa katika jicho, vikiganda hivyo vikupekupe havitoki katika jicho hilo. Uchukue maji unawe ndo vinaweza kutoka, lakini kwa tabu mno vikang'ang'ania mpaka hapo unakuwa tayari ushaumia ambaye katika jicho lako. Kwa nini? Ndo mwanamama ambaye mwanababa akiwa sasa mke achungi ndoa yake, mwanamke huyo ambaye kisichana ndo hicho kikupekupe ambayo ndo nani hivyo vikupekupe ndo ambavyo vikamganda mume wako, basi piga takbira 4, Allahu Akbar, hawezi kutoka kwa huyo ambaye mwanamke huyo kibenteni anamshughulikia mumeo, ambaye atakayepewa yale ambayo anatakiwa afanyiwe katika ndoa. Aliyakuwa wewe katika ndoa yafanye. Kwa nini? Nasema huku ili kuelimisha jamii na kukumbushana katika kuipata amani katika ndoa zetu, ili tujue tutambue misingi ya ndoa na ndoa inahitaji nini. Lakini leo kuambia wengi ndoa, wanakwambia ndoa ni kumuoa mwanamke kutokana mimi nimechoka kwa ajili aje kunifulia nguo. Hii si msingi wa ndoa. Mwingine anakwambia mimi nimechoka kwenda kula mgawani. Hii inakuwa si katika ndoa, bali inakuwa manake umemuoa mwanamke dobi akufulie nguo zako. Kwa tutambue msingi wa ndoa, tutambue elimu ya ndoa. Ndoa ina elimu nzito sana, lakini kwa ufahamu Allah alinijalia leo nimeyazungumzia haya na kukupeni elimu enyi ambao mnaotizama nani TV yenu pendwa kabisa, chaneli yenu pendwa kabisa ya Muungwana One TV.
Bwana, madini hayo kama ulivyoweza kuyapata. Leo hii ni mwanzo tu, lakini nikuhakikishie kuwa mimi nitakuja tena na ustadhi hapa, naamini kuwa na vingi sana vya kutuambia. Amani ni kitu muhimu, lakini kama walivyoanza kutangulia, amani inaanzia kwanza ndani kwa mke na mume. Yes, amani ikianzia huko, basi nje pia nako kunakuwa na amani. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutufuatilia tu vile vile kama nilivyoweza kukuambia, lakini kubwa la umuhimu zaidi, basi ili biashara yako ikue, basi wasiliana na sisi Muungwana One TV tukutangazie biashara yako. Ni kisasa kabisa na biashara yako inakuwa kwa haraka mno. Mimi ni Bizo Marima na hii ni Muungwana One TV. Subscribe katika YouTube channel yetu ya Muungwana One TV, alafu Kila new update ambayo itakuwa inatokea ulimwenguni, wewe utakuwa mjanja na wa kwanza kuipata. Dondosha comment chini hapo, nitasoma, then baadaye nikisharudi na ustadhi hapa tutapita nazo comment zako zote, alafu kila kitu kitakaa sawa kabisa. Mimi ustadhi nikushukuru sana.
Inshallah, na mimi nashukuru, shukrani sana. Nawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu aongoze katika kazi yenu inshallah.
Ubarikiwe sana.
Amin, shukrani na nyinyi pia.
Ulikuwa na mimi Bizo Malima, hii ni Muungwana One TV, mpaka wakati mwingine, asante.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.